Kimya na ngoma ulikuwa ukiachia pia utumii nguvu kama hii push.
Ni kweli, ni kweli. Labda niseme pengine sababu hata pengine umeona nimekuja na kutaka kutambulisha ngoma yangu ni kwa sababu niseme nimeamua kuanza safari ya muziki mwenyewe bila management. Kwa hiyo unajua mtoto unapotoka nyumbani. Kwa hiyo ndio maana umeona najaribu kutaka kuwafikia watu wangu kwa kila sehemu, wanaosikiliza radio basi wasikie Shoko, wanaoangalia mambo ya online pia wakutane na Shoko, ukija Instagram ukutane na Shoko, yani najaribu kuangalia kila idara ambayo najua nitawafikia Watanzania na nje ya Tanzania, mashabiki zangu kwa ujumla. Si katika ratiba yangu jinsi nilivyoiweka, sijapanga kufanya promotion kwa eneo moja tu, kwa sababu watu wanadili na vitu vingi. Basi mtu akiingia huko ataisikia, akiingia huko ataisikia, ndio kitu ambacho nakifanya.
Okay. Unaweza kutueleza kidogo nini kimetokea na management yako iliyopita kwa ufupi tu?
Hamna kitu chochote ambacho kimetokea, hakuna kibaya chochote. Yule ni brother yangu na atabaki kuwa brother yangu, na nitaendelea kuomba ushirikiano wake siku zote. Na hata hapa yenyewe nimeanza safari mimi mwenyewe, lakini pia kuna baadhi ya vitu nikikwama sijavielewa, nampigia HK, kuna kitu sijaelewa hapa, nifanye hivi, ananielekeza hapo, fanya hivyo. Kwa hiyo sio yale maachano kama ambavyo watu wamezoea kuona mtu akitoka kwenye management basi heka heka nyingi, kanidhulumu, kafanya hivi. Mimi kwa upande wangu hapana. Nimefanya kazi vizuri sana na HK karibu miaka 7, tumeishi kama ndugu, tumeishi vizuri. Na ndio maana hata hivi ambavyo nimeanza safari mimi mwenyewe pia tumeagana vizuri na bado anaendelea kunisaidia pia.
Okay. Kwa kipindi cha nyuma ulikuwa nyuma kidogo ya tunasema nyuma ya pazia kwa sababu HK alikuwa mbele sana. Sasa hivi umeamua kuingia mwenyewe na si kitu kuseme kigumu, ni kwa sababu kila kitu unakijua.
Yeah.
Unahisi kuna changamoto unaweza kukutana nayo kwa hali hiyo sasa, kwa sababu kila sehemu unahitaji kwenda sasa?
Changamoto sio kubwa sana kwa sababu uzuri pia hata kama nilikuwa nasimamiwa na management, muziki wangu asilimia karibu 80 nilikuwa nashiriki kufanya vitu. Nikisema nashiriki ni kwamba yeye sawa atapeleka ngoma redioni, atapeleka wapi, lakini ilikija swala la interview kuzunguka hizo sehemu, nilikuwa naenda mimi redioni, kwenye TV, kwenye blog, kwenye nini, kote napita mimi. Kwa watu nafahamiana nao miaka yote ambayo nimefanya kazi. Kwa hiyo sijaona ugumu ile sana, labda tu kwa sababu nilikuwa nimezoea mimi nakaa nyumbani, mtu ndio hivyo labda kapeleka ngoma huko huko. Sasa hivi nakuwa napeleka mimi mwenyewe, lakini pia bado si kazi nzito sana kwa ninavyoona, sijui huko mbele nitakavyoendelea.
Okay.
Lakini kwa sasa kwa huu mwanzo nilouanza, naona nimeanza vizuri na kila mmoja ananipokea vizuri na watu wengi wananisupport. Yaani nashukuru sana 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 watu karibu wote, kila mtu nayeongea naye, kila mtu napoenda kufanya interview na kupeleka nyimbo, karibu wote wananisupport.
Okay. Okay. Lakini pia leo umekuja na ugeni kidogo. Yeah, ni habari njema by the way, kwa sababu mkitoka hivi mnasapotiana inaonyesha kwamba mko pamoja kiasi gani na mmeshikana kiasi gani. Hii ndo safari rasmi sasa ya kuweza kushirikiana kwa mambo mengi zaidi tukiachana na muziki tu.
Labda tu nikuambie kitu ambacho ulikuwa hujui, sisi tumekuwa ni watu ambao tunashirikiana na karibu safari zote niko naye. Yaani ndo kama rafiki yangu ambaye nakuwa naye kila sehemu napoenda. Tangia mwaka mzima ulioisha wote ule. Yaani maisha yetu ni yako hivyo. Sema leo labda hatujakutana na media pengine wewe hivi tukaja ukatuona tuko pamoja. Lakini haya ndo maisha yetu ambayo tumeishi kwa muda mrefu, tuko hivi siku zote. Na nikizungumzia kuhusu kazi ni kwamba kama unavyojua ngoma yangu hii ambayo nimeiachia mwaka 2019 kwa mara ya kwanza nimefanya na yeye. Ehe, nimemshirikisha yeye kwenye huu wimbo wa Shoko. Na wimbo ni wa mapenzi. Kama unavyojua sisi ni wapenzi na wimbo pia ni wa mapenzi. Kwa hiyo ni kama ni wimbo ambao umetuhusu na vile vile unawahusu mashabiki wetu ambao pia wako kwenye mahusiano mazuri, lakini sio wale ambao wako kwenye mahusiano mabaya. Lakini baada ya hapo yeye pia ataendelea kuwa na kazi zake yeye mwenyewe na mimi pia nitaendelea na kazi zangu binafsi mimi mwenyewe.
Mzee, sasa hivi uko front zaidi naona sasa.
Kwa nini?
Au ni mzigo usiende mbali nini?
Hamna, sababu ngoma ni yetu sote, kwa nini sasa isiwe front? Sababu kitu tumefanya sote. Yeah. Ndio maana iko mbele mbele. Kila sehemu tunaenda nini. Nilikuwa nafanya peke yake, mimi ningeishia nje tu kule. Alafu angekuja akafanya interview. Yeah.
Hii ni ngoma yako ya ngapi kufanya hapa ni
Nilifanya ngoma mwaka jana. Nilitoa ndani na nyimbo nyingi ila kuachia watu kusikia, lakini nadhani ilikwenda sana sababu nilikuwa mwenyewe mwenyewe tu. Bahati nzuri sasa hivi na management ambayo ndo Alikuwa anamsimamia Snura, mimi ndo nilikuwa nasaidia.
Ah.
Sio kama yeye tumepishana, hapana, tulikuwa pamoja sote ila yeye kidogo ametoka.
Okay. Okay. Kwenye maisha ya muziki sasa, kwa sababu rasmi na wewe pia utakuwa sasa unaanza sasa mnatoa. Mkoje na mmejipanga vipi? Lakini kwa upande wako pia ukiwa kama sasa baba, ingawa hamjaingia kwenye maisha yale ya ndoa, lakini kama baba sasa
Kujipanga kwenye sekta gani sasa?
kubalance vitu vyote, mapenzi nini?
Kubalance mapenzi na mziki au ni vipi?
Yeah.
Kila kitu kina nafasi yake. Huwezi ukachanganya mapenzi na kazi. Nikisema kazi maana yake mziki. Huwezi kuchanganya hivyo vitu. Kwa hiyo ina maana hata kama sisi tuna tofauti zetu, mziki una nafasi yake na kazi ina nafasi zake. Yeah.
Idea ya kwanza alikuwa nayo nani kwenye hii project? Anajibu Snura, anajibu.
Idea ni ya kwake, naenda ameandika.
Idea ni yangu. Shoko idea yangu na mimi ndo nimeandika kila kitu kuanzia mashairi, kuanzia melody za nyimbo, jinsi ya kupita, kila kitu. Kwa hiyo Snura nikampa, akameza, akaimba. Shoko haina maana, neno shoko halina maana. Hata kwenye kamusi ya nchi yoyote haina maana. Ni neno tu ambalo ni la kuimba tu, ambalo ni jepesi pia kulitamka na kulishika. Kwa hiyo unaweza ukaipa maana wewe. Lakini pia video ikitoka watu watakuja kuona itakuwa na style yake Shoko. Yeah, Shoko dance.
Okay.
Yeah.
Suni bado au bado sana.
Video ni nadhani baada ya wiki mbili hivi. Yeah.
Okay. Sitaki twende mbali sana. Snura, unawaambia nini sasa mashabiki wako kwa ujumla kuhusiana na, kwa sababu sasa hivi uko package ni package yako peke yako. Na tumekuzoea yule Snura, kuna yule Snura yule ambaye akikaa stejini tunapataga vurumai sana, simu nyingi sana.
Snura hajabadilika.
Yeah.
Vurumai zake ziko vile vile, naweza nikasema labda pengine mwaka huu 2019 zikazidi ama zikaongezeka vionjo vipya, kwa sababu mwaka huu nadhani nitaongeza sana ubunifu. Nitaongeza sana ubunifu kwa ajili ya kuweza kuiboresha kazi yangu zaidi. Kwa hiyo mashabiki wasubirie tu, mabalaa yako kama kawaida, hayaondoki, mabalaa yapo, tunaongeza tu.
Chura ni ngoma, ni moja kati ya ngoma zako kubwa sana. Tukizungumzia Tanzania na Afrika na duniani, kwa sababu kuna mastaa wengi walikuwa na support ile, wanaiposti, wanaangalia wanavyocheza hivi. Mwenyewe si kama unadhani unalijua hilo. Lakini kikubwa zaidi ni style ya uchezaji. Unadhani siri ya watu kupenda sana zile style za watu kucheza chura, siri iko wapi labda?
Unajua bwana, kila mtu anajua kitu kizuri. Kila mtu anajua kitu ambacho macho yake yanaenjoy. Mimi nasemaga utamu wa macho. Macho na yenyewe na utamu wake. Kwa kuna vitu mtu akitazama macho yake yanapata utamu. Yaani hivyo havipingiki kabisa, umeshanielewa.
Kabisa.
Na vinajulikana wala havijajificha. Kwa hiyo watu wakiona tu vitu vyao, macho yanaburudika.
Mtihani kidogo sasa hivi zile tunaona tumefungiwa kidogo sasa.
Si mtihani sana kwa sababu ninachokifanya sasa hivi ni kubalance. Mashabiki wangu waendelee kufurahia, lakini huku pia na sheria nayo ifurahie, isichukie. Kwa hiyo nakaa katikati. Lakini sio kusema kwamba eti ndo nitaacha kabisa au sitopiga. Hata wao pia katika kuzungumza nao, si kwamba labda ndo wanakuambia eti acha usikatike, ila kuna baadhi ya vitu kidogo visipitilize. Si unajua tena hata chumvi ikizidi mboga inakuwa mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo ni mimi tu kubalance basi.
Okay. Nataka pia nirudi kwako Snura kidogo. Sitaki nitoke mbali sana kwenye muziki wako kwa sababu ndo maisha yako pia tunazungumzia. Ulikuwaga ni msiri sana kwenye masuala ya mahusiano. Kwa nini hapa umekuwa muwazi? Mara nyingi umekuwa ni msiri sana, ulipata ujauzito ukajifungua kimya kimya. Hii safari hii imekuwa tofauti kidogo. Uko wazi sana kwenye mahusiano. Hii inaita picha gani kwako?
Labda niseme kwa sababu mahusiano niliokuwa nayo sasa tunafanya kazi moja. Ni tofauti na huko nyuma nilipopita. Unaona kabisa kwamba hakuna sababu ya mtu kujua, hakuna sababu ya mtu kuona. Lakini huyu hapa nilionaye sasa hivi ni msanii mwenzangu, ni mwanamuziki pia. Kama hivi kwenye interview tumefanya ngoma pamoja, tutakuja. Leo hii hata kama ningekuficha kwamba huyu si mpenzi wangu, pengine hapa tungejisahau, hata angeniita hivi, ungegundua kumbe baba. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kuficha. Lakini wengine ambao wamepita nyuma ni watu ambao walikuwa hawahusiki na muziki wangu, na ndio maana mlikuwa hamuwaoni wala hamwezi kuona naenda nao sehemu yoyote.